Bwana Yesu asifiwe. There is a way men have glorified the devil more than God. And that's why many of us tumeketi hapa, you know much of the kingdom of darkness than God. Is it true? Hebu uliza mwenzako, wewe unajua zaidi kuliko, unajua mambo ya shetani zaidi kuliko Mungu? Muulize tu. Atakwambia you know. Nikianza kuwauliza hapa vile mnajua vile wachawi wanafanya kazi, mtatuelezea. Mkianza kuwauliza hapa vile shetani ananyonga watu usiku, mtatuelezea. Ukianza kuwaelezea vile shetani ananyonga watu, utatuelezea. Lakini hauwezi kutuelezea vile uwepo wa Mungu unatembea. Hauwezi kutuelezea vile uwezo wa Mungu unafanya kazi. Hauwezi kutuelezea vile Mungu anaweza kutembea ndani ya maisha ya watu. The devil has been glorified in certain ways. But this week we gonna glorify Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, wiki hii tutamsifu Yesu. Mgeukie mwambie wiki hii Yesu atatawala. Mwambie wiki hii Yesu atawala. So in the book of Acts tunasema ya kwamba when we want to see the work of God and the power of God at work, we go to the book of Acts, because the book of Acts is the book of the Holy Spirit at work. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitabu cha Roho wa Mungu akiwa kwenye kazi. Whoever wants to see the works of God must have to visit the book of the Acts to see how God is using men. Vile Mungu anatumia watu kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Acts chapter 8 verses 4. Hallelujah. Mwambie mwenzako kubali Mungu akutumie. Mgeukie mwambie kubali Mungu akutumie. Now in the book of Acts chapter 8 verses 4, the Bible says there was those who had been scattered preached the word of God, the word wherever they went. Philip went down to a city called Samaria, and they proclaimed Christ there. When the crowd heard Philip and saw the miraculous signs indeed, they all paid attention. Hallelujah. Oh God. They paid close attention to what he said. With shrink evil spirits came out of many, and many paralytics and cripples were healed. So there was great joy in the city. Hallelujah. Mwambie mwenzako, there was great joy in the city. Now, listen to me, church. Wakati nguvu za Mungu zinafanya kazi, wakati nguvu za Mungu zinafanya kazi katika maisha ya mtu, kuna mambo automatically itafanyika. I want to tell you this, in the lunch hour we say there's a difference between magic and miracles. Hallelujah. Ambie mwenzako kuna tofauti ya kifumba macho na miujiza. Mgeukie mwambie hivyo. There's a difference between miracles of God and magic. Magic are things that are just happen because watu wamekufunga macho. But the miracles of God happen within us because the Spirit of God operates in us. Hallelujah. Roho wa Mungu anapofanya kazi ndani yetu, when we glorify God, when Christ is preached, the power of God is an active, yani inakuwa kwenye kazi. And when the power of God is at active, inafanya kazi, then there is wonders and miracles happening within brothers. Watu wa Mungu, watu wanatembea duniani wakitafuta miujiza. Muulize mwenzako anatafuta moja. Muulize umetumia pesa ngapi kutafuta muujiza? Hallelujah. People are walking in the world seeking for miracles. Mwambie don't go far, it is here. Mwambie usiende mbali, iko hapa. People are walking distance looking for miracles. Watu wanatembea ulimwenguni wakitafuta miujiza. People go to Kitui looking for miracles. People go to Kisumu looking for miracles. People move around Nairobi looking for miracles. I want to tell you, the miracle you are looking for, it is within you. Whenever you begin to speak about Christ, whenever you begin to preach about Christ, miracles begin to happen. Whenever.
Closer to you. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wanatembea duniani. People have used money to buy miracles. The miracles of God are not bought. Mwambie mwenzako asinunuliwe. Hey. My God help me. Miujiza ya Mungu hainunuliwi. The miracles of God are discovered by man walking in the spirit. Whenever you discover God within you, whenever you realize God is working within you, you don't borrow miracles. You don't buy miracles. You command miracles to happen. You just command them to happen because the power within you gives you the ability to change situations. Hallelujah. Oh God. Mumelishwa vitu, mumelishwa mavi ya ng'ombe, mumelishwa nini, mkiambiwa inang'oa mapepo. Mapepo haing'olewi na mtu asiyemjua Mungu. Haleluya. Wapi ulisikia? Ulisikia wapi ya kwamba ufalme unapigana mwingine? Waganga hawezi kutoa mapepo. They don't know how the secret is. A kingdom cannot fight by against itself. The only kingdom that has power over everything is the kingdom of God. Whoever seeks the kingdom of God shall be free. Whoever shall seek the word of God shall be free. You will know the truth, and the truth shall set you free. You will know the truth, and the truth shall set you free. By understanding Christ, you are free. Hallelujah. Muulize mwenzako, how free are you? Muulize, how free are you? Hallelujah. Mwangalie vizuri, muulize, how free are you? Kuna wengine bado shetani anawatumia kwa njia moja. But I want to tell you this. Don't go looking for miracles. Miracle happen within you. Whenever you preach Christ, miracle begin to happen. Unaposikia kitu kinakukwamisha, unapoona familia inakuwa na shida, begin to speak Christ. Anza kusema Yesu, ninajua uko na mimi. Anza kusema Yesu, ninajua unatembea na mimi. Anza kusema Yesu, ulikufa kwa sababu yangu. As you begin mentioning the name of Jesus Christ, all of a sudden, every problem begins to crumble. Every demon begins to fall. Every enemy begins to scatter. Because when Jesus is mentioned, the power of the kingdom comes down and changes your life.
Amen. Amen.
Hallelujah. Watu wametumia pesa. Ufalme wa Mungu utafutwi na pesa, unatafutwa na Roho. Hallelujah. The Bible says, oh, those who seek the Lord shall worship him in the spirit and truth. They shall not worship him in the spirit and money. They shall not worship him in the spirit and another man of God. You shall worship the Lord in the spirit and truth, because there is power whenever men seek God in the spirit. Hallelujah. Ulize mwenzako, nini ulinunua juzi? Muulize tu vizuri, umenunua nini? Nini unapaka kwa mlango kila asubuhi? Eh? Kabla unalala una spray kitanda ni kama ni du, unaanza kuspray mapepo hizi zote usiku. That is nonsense. Men who are living with God, they don't spray things. Ama wabebi anointing kwa mifuko, anointing inakaanga ndani yao. Wakipanda kwa meli, meli ikuja kuanguka, wanasema meli hauanguki, utanifikisha kule inaenda. Ukipanda gari inakaa ni kama inayumba yumba, unasema gari hauanguki, utanifikisha kule utakunipeleka. Because we don't go by sight, we go by faith, by the power of God within us. It takes us where we want to go. I want to activate your faith today. You will never seek miracles anymore. You will command them to happen to you. You will request them from the kingdom. They will happen to you.
Amen.
Sikia, wale watu wanakuliwa pesa ni watu wa kijiji. Do you know why? Kwa nini watu wa kijiji ndio wanatumanga 310 or 3 whatever, 3 or 27? Because you are scared about life. Unadhania miujiza inafanyikana kwa kutoa pesa. Oh God. Jehovah, listen to me. Kuna mtu kwa television ameshikilia simu. Huyu ametuma mbao, huyu ametuma 20, huyu ametuma hii. Hiyo sio miujiza. Endelea kufanyisha mtu biashara. Atatembea na Range Rover. When you are walking on foot, you will continue walking on foot as he drives a Range Rover Sport, and when he meets you on the way, anakutupia maji. Anakuambia shauri yako. Oh God, let me tell you, the Kwa sadaka hapo, si ndio? Haleluya. Ni wangapi wamebakisha change? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie lazima tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Oh God, watu wameuziwa vitu. Unaumishwa matawi ya nini sijui ya mboga, unaambiwa hiyo ninaponya tumbo lako, unaenda kuharishwa, kuharishwa, unahara, unahara. Ati mapepo ina mapepo ya rangi, my friend. Unapokunywa hizo vitu ni vitu za kuharisha mwenyewe. You begin unahara mwenyewe. The devil cannot go to the toilet. Eh? Nisikia? Niliwaambia Sunday, unapewa kitu na unaambiwa kaa karibu na choo. Hiyo kitu ukikunywa mapepo inaanza kuwa. Si mapepo, ni wewe. Unaendesha, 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 unakosa nguvu ya kuendelea. Badala ya kukunywa vitu vya kuendesha, my friend, shetani hawezi kukuachilia kwa kuharisha. The devil does not come by going to the toilet. The devil comes out of a man when he has the power of God. Whenever he faces Jesus Christ, whenever he faces the power of God, every demon bows down by the name of the Lord. Whenever Jesus is mentioned, demons bow, demons run away. They are scared by the name of Jesus. The devil is not scared about your anointing while you have in your house. Hallelujah. Tule tustika umebandika kwa mlango, unakumbuka eh? Eh? Umebandika tungapi? Eh? Kwa dirisha moja, kwa mlango ingine, kwa kitanda ingine. Unasema God protect me through this sticker. Nothing. Nothing will happen. If you don't have the Spirit of God within you, nothing will happen. Hallelujah. Nothing will happen. I want to strengthen your faith today. Stop wasting your time and begin to seek God. This week we're going to seek Jesus Christ. We're going to stay in the presence of God. We're going to stay in the presence of God. We're going to stay in the presence of Jehovah. And as we worship God, all of a sudden something will happen in this church. Things that you have never seen. The power of God will come down and situations will change. Families will begin to unite. People will begin to change their lifestyle and things will begin to happen. Doors will begin to open because where there is the power of God, there is peace. Hallelujah. Utauziwa vitu mpaka suruali za ndani ukiambiwa ni muujiza. Hatutazaa ukivaa hiyo. That's a lie. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa ukivaa hiyo utazaa. It's a lie. Children are not sick. Watoto watafutwi. Yesu anasema, Biblia inasema nini ndio kuzaa? How does the word say about giving birth? You don't go and buy children in the altar. You need to pray God by faith and do whatever is necessary. Hallelujah. Wewe wazee mko hapa mnaenda kuacha bibi zenu kwa maombezi. Anasema he. Na mimi nataka afunguliwe. Unaenda home, unaacha bibi yako hapo. Ile siku nyingine utalisha mtoto sio wako. Hallelujah. Utalisha mtoto sio wako, my friend. Because these people are total liars. Niliwaambia you will never see a sticker now right now around ya mganga hapa. Iko. Ni wangapi wameona recently hapa area? Umeona mahali? Mnatembeanga area hapo, ni wangapi wameona sticker anywhere? Inua mkono kama umeona. Hakuna mtu ameona, si ndio? It actually means wamegraduate. Ambia mwenzako wamegraduate. Wamejua very well wewe hauwezi kwenda huko. Pastor alishasema usiende kwa mganga. So wamegraduate, wamechange color. Wamechukua suti kama ya pastor. Wamechukua Biblia kama vile pastor alisema last time, na wameweka hapa kando na miti kama shamba hapa kando. So kwa sababu wewe unataka kujua. Haleluya. Mwambie mwenzako unataka kujua. Muulize unataka kujua. Kwa sababu unataka kujua yule amekukula. Kwa sababu unataka kujua nini kinafanyika kwenu jana. Kwa sababu unataka kujua nini kilifanyika kazini kwenu jana. Wanakwambia unaona Biblia unakuwa a man of God is here. And after that, as you go there, nothing of God will be done there. Even the word will never be spoken there. Because the kingdom of darkness does not know the word of God. Yaani unakaa tu hapo, unafanyishwa uganga. Niliona mwingine akiekelewa kando hapa juu. Unaambiwa I am a man of God. As the candle lights on your head, hivyo ndivyo Hapo inachomeka. Mama, vumilia, vumilia my friend. Utakufa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. We must come to the truth of God. The Bible says the word of God brings freedom. Whenever men seek God, they get freedom. Hallelujah. The second thing is this. Wonders must happen. The work of God must be seen. Hii wiki maandiko yanasema when Philip was preaching the gospel, wonders and signs were seen. Miracles, cripples were healed, the sick were healed, the who were possessed were delivered. Because the power of God comes with great miracles. And I believe this week, as long as tutamwabudu Yesu, as long as it's Jesus been preached in this church, wonders must take place. Things must happen. Kwa sababu wherever Jesus is welcomed, there must be signs and wonders. The gospel of Christ si ya kuongea tu, lakini pia inaonekana kwa macho. Unakutana na unasema huyu alifunguliwa na Yesu, huyu aliponywa na Yesu, huyu alikuwa hivi, sasa yuko hivi, simply because the presence of God was there. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ha? Huko mnaenda mnatolewa viatu na nguo, mnaambiwa wacheni pale. Na mkienda kwa kanisa lenu hamtolangi nguo, hamtoleangi viatu, mnaingianga hapa kawaida. Mnaheshimu shetani kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa mahali unakanyaga ni patakatifu. Oh God. Unaambiwa mahali unakanyaga kuna nguvu za Mungu. Unaambiwa viatu wacha pale. Ingia hapa vile ulivyoingia ukiwa na una nguo. Unaingia kwa kanyumba, unaambiwa geuza, unawekwa kitambaa kwa kichwa. Unaambiwa hivyo ndivyo watu wanaingia kwa nyumba ya Mungu. That is a lie. God is not looking for your shoes. Neither God is concerned about your body. God wants your soul to change. When your soul is connected to God, whether you are wearing shoes or not, whether you are wearing kitambaa or not, the power of God takes place in your life, because whatever happens is the glory of God in your heart. Uwe umevaa viatu, uwe hauna, uwe maskini, uwe nini, as long as you have welcomed the presence of God, the power works within you. Hallelujah. Unavalishwa matambara na wewe umekuja hapo na suti yako unaweka hapo, weka hii hapo, hii haingiangi hapa, unaingianga na hii, hii ndio inaingianga huko. Ha. And you cannot see that. Ambia mwenzako hii wiki ngojea Mungu. Mwambie hii wiki kubali Mungu akanene na wewe. Mwambie hii wiki kubali kubadilika, umtafute Mungu akiwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni wangapi wamekutana na hawa watu kwa njia, by the way? Ni wangapi wamekutana na wao? Mnajifanyanga hapa na mnajua mkitoka hapa mtaenda huko. Mnajifanyanga hapa tujawahi kutana na wao, hatuwajui, hata hatuwafahamu. Na ukitoka hapa the first door you will go in there. Mungu awasaidie sana. Akinisaidia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka hapo najua utapiga hapo. Na walisema nini kuhusu sisi huko? Boss alisema nini? Listen to me, even if you keep consulting, if there is a danger of humanity, is consult the devil for help. Listen to me as I finish. Niangalie mimi, niangalie mimi, niangalie mimi. Wacha kuangalia huko, niangalie mimi. Hatari kubwa ya wanadamu chini ya jua is to ask the devil to help him in business. Utakapouliza shetani akusaidie kwa biashara yote, that's the day you are done. People have sold their lives to the devil without knowing. Wameuza maisha yao kwa shetani bila kujua. Mtu hawezi kwenda church, lakini anaweza kwenda kuingia huko nyuma. Unaweza kuingia huko. You cannot. Yani, mtu anaweza kuambia mke wake twende kanisani, akasema hapana, lakini anaweza kuingia huko nyumba aambiwe vile ataambiwa na hajaokoka. Huwezi kuwa na akili timamu that the God who we worship does not listen to a man not connected in the spirit in the same way. Mungu hawezi kusikia sauti ambayo ya mtu ambaye hayuko connected katika roho na yeye. The network of the kingdom of God is connected in the spirit, and whoever seeks God in the spirit shall find God.
Niliwaambia hivi, if one day I as pastor wenu, amen, nitaamuka hapa and I pray to God, I get sick one day and God does not heal me, and God does not heal me, for sure Mungu ataniponya. I will not go asking anybody to heal me. Because if God cannot heal me himself, even those people we call the mighty men can do nothing to me. Hallelujah. If God cannot deliver you from darkness, even those you say can deliver you can do nothing. This is my prayer. Church, we are going to change. We're going to change. We're going to stand and seek God alone. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. I want you just to stand on your feet right now.